Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kumbuka kwamba bado tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja leo Jumatatu kuelekea Jumatano tarehe 13. Gari la matangazo tumekutana nalo hapa likiendelea kufikisha habari njema juu ya kongamano hilo, na labda tutuzungumze hapa na watu wa Mungu hapa ambao ni wa matangazo na wako na gari la matangazo kwamba wamepita maeneo gani, lakini pia wanatarajia leo kupita maeneo gani na maeneo gani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa sauti kidogo. Mpaka sasa hivi tumekutana majira haya ya mchana, mmepita maeneo gani hasa kufikisha habari hizi?
Ya matangazo yetu tumeanzia Sabato, tumepita Usa na Mbala, tumepita chuo cha Tengeru, tumepanda Tengeru tumeenda mpaka Akeri.
Ndio.
Ya, na sasa hivi tuko maeneo ya Sing'isi, tumeingia ndani na nje ya maeneo ya Sing'isi kueneza habari njema.
Ndio. Kueneza habari njema. Vipi mapokezi ya watu ambao mmewafikishia habari hizi kuelekea Jumatano, wamezipokeaje?
Ya, kiukweli watu wamepokea taarifa hii kwa kishindo kikuu.
Ndio.
Wengine wanachukua namba za nabii, wengine wanasimamisha, wanauliza maswali na pia tunapatia majibu.
Ndio.
Ya, kwa namna hiyo kwamba matangazo yanaenda vizuri.
Yanaenda vizuri. Asante sana, mbarikiwe na endeleeni kufikisha habari hizi. Asante. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, leo ni Jumatatu kama tulivyokuambia kwamba bado tupo katika viwanja hivi vya chama Sing'isi, huku katika eneo ambalo kongamano kubwa linakwenda kufanyika Jumatano. Tumekuambia kwamba tunazungumza na watu wa Mungu katika kuhakikisha kwamba wanazungumza na kueleza kwamba wao wamejipangaje kupokea kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe. Mama, kwa sauti kidogo, naitwa Mama nani kutoka wapi?
Amina mtumishi. Naitwa Mama Karu, mimi naitwa Nteto Emiliano Kiungai, nimetoka mzaliwa hapa Sing'isi.
Mzaliwa wa Sing'isi.
Pia mimi ni mwenyekiti wa chama cha msingi Sing'isi. Ndio.
Ni mwenyekiti wa chama cha shule ya
Chama cha ushirika cha kahawa.
chama cha ushirika kahawa hapa Sing'isi. Sasa mtumishi wa Mungu anarudi Jumatano hapa katika kongamano la rejesha nyota za wanafamilia. Pengine kama wanasing'isi mmejipangaje kupokea kongamano hili kubwa kabisa?
Tumejipanga vizuri, tunamshukuru Mungu kwa kupewa tena hiyo fursa ya kongamano kufanyika tena Sing'isi.
Ndio. Naam.
Tunamshukuru Mungu sana. Sana. Kwa hiyo tunawasubiri kwa hamu sana.
Ulikuwepo safari iliyopita katika kongamano hapa?
Nilikuwepo.
Ulifunguliwa katika upande gani na unatamani sasa safari hii ufunguliwe katika engo ipi hasa?
Nilifunguliwa kwa sababu watoto wangu mjukuu, watoto nilibarikiwa sana, maombi yangu ni Mungu amenitendea. Pia naomba Mungu tena atuzidishie, naomba ili nani kongamano lizidi tena kutufungulia kipaji chetu, watoto wetu kubarikiwa pia na mifugo, kila kitu kwa ujumla.